Kwanza kabisa hapana budi tumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kwake yeye tunauomba msaada na msamaha, na pia kuomba msaada wa kuweza kuyapata na kuyafikia malengo, nayo si mengine ni kuipata ridhaa yake Allah tabaraka wa taala. Hakika aliongozwa na Allah huyu, kwa maana ya kufikishiwa mwongozo na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, na akajiweka tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi. Huyu kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ameongoka na ameongokewa, na wala hakuna mbinu wala ujanja wa kumpotosha wala kumharibia. Na yule aliyepata bahati njema ya kufikiwa na mwongozo wa Allah tabaraka wa taala, kwa maana ya mafundisho ya dini hii, akalinganiwa akaitwa katika dini hii, kisha hakuinua macho yake na sikio lake kusikiliza na kufuata utaratibu na maelekezo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachagua utaratibu mwingine usiokuwa wa Allah, akatafuta mafundisho mengine yasiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akayafanya ndiyo dira ya maisha yake, yakamuongoza katika maisha yake ya kila siku. Huyu hakuna lugha nyingine ya kumwita bali ni mtu aliopotoka na kuharibika, wala hakuna njia wala ujanja wa kuweza kumsaidia. Ndugu zangu Waislamu, tunaamini yeye ndiyo Allah pekee anayestahiki kuabudiwa na Allah bila ya kushirikishwa na yoyote. Sawa sawa amekuwa ni malaika mkubwa kiasi gani au nabii mkubwa kiasi gani, hana nafasi ya kuabudiwa pamoja na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, pia twamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukishuhudia hivyo katika nafsi zetu kwamba ndiye mjumbe wa Allah tabaraka wa taala aliyepata teuzi la kuteuliwa kuja kuuongoza umma huu, kuutoa katika giza la ujinga na kuuleta katika nuru ya iman, kuwatoa kwenye ugiza la ushirikina na kuwaleta katika nuru ya tauhidi, wamwabudu Allah pekee bila ya kumshirikisha na yoyote. Twaziomba sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi huyu aliyefanya kazi nzuri ya kufundisha umma. Ma min khairi illa dalla ala ummatihi, hakuna kheri yoyote iliyofahamika na ikatambulika kwamba ni kheri isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliufundisha umma wake na kuashiria hii ni kheri, ifuateni. Wama min sharrin illa hadhara an ummatihi, na hakuna jambo lolote la shari hata katika mitazamo ya kibinadamu kama litaonekana ni la kheri lenye manufaa isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweka tahadharisho na angalizo kwamba jambo hili mkilifata mtaharibikiwa huko mbele, na ikiwezekana mtapata hasira za Allah tabaraka wa taala, na inawezekana mkawa mafikio yenu na makazi yenu ni mabaya. Ndugu zangu Waislamu, twaziomba sala na salam zimfikie kiongozi huyu na ali zake na masahaba zake walioshirikiana na yeye bega kwa bega kupambana kwa hali na mali katika magumu na mazito, yenye furaha na yenye kuumiza. Hawakujali tabu yoyote, shida yoyote, mpaka pale walipoona dini hii ya Allah tabaraka wa taala imefanikiwa. Na kila atakayesimama katika utaratibu huu na akaigiza mwenendo wao, tunaziomba kheri hizo zimuhusishe ndugu zangu Waislamu. Pia twahusiana kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wamefanikiwa hata katika sura ya macho na kibinadamu wataonekana kama hawakufanikiwa, kwani tathmini ya mafanikio kwa wanadamu wengi wa sasa wanaona ni vitu, aliyemiliki vitu ndio kafanikiwa. Hasha wakala, kigezo hichi mbele ya Allah tabaraka wa taala hakizingatiwi wala hakitazamwi, si kwa sababu ya mtu cheo chake, si kwa sababu ya mtu nasabu yake, si kwa sababu ya mtu uchumi wake. Hivi havina nafasi mbele ya Allah tabaraka wa taala, bali Allah anatazama nafsi, anatazama matendo ya muumini, namna gani alivyosimama, alivyonyenyekeza kwake Allah tabaraka wa taala, namna gani aliheshimu taratibu zake, namna gani alizitumia na kuzifanyia kazi amri zake na mafundisho yake na makatazo yake. Ndugu za Waislamu, hapa ndipo Muislamu anapata thamani, hapa ndipo Muislamu anapoanguka, hapa ndipo Muislamu anapanda cheo, hapa ndipo Muislamu anapoporomoka. Ndugu zangu Waislamu, ambao watu wengi wa sasa hawatazami hili, kipimo hichi hawakitazami, wametafuta vipimo vya kwao vya kiakili na wamefanya kwamba ndio vigezo vya maisha. Ndugu zangu Waislamu, tumwogope Allah tabaraka wa taala, hakika na ukweli wa kumwogopa Allah. Anatusisitiza katika kitabu chake katika maeneo mbalimbali yakikutueleza, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mliomwamini Allah, kwa maana mliochagua Uislamu ndio dira yenu ya maisha, ndio utaratibu wenu wa maisha, mtaoendesha kwa kufuata Uislamu. Muogopeni Mwenyezi Mungu, muheshimuni Mwenyezi Mungu kwa maana ya maagizo yake, haqqa tuqatih, ukweli wa kumcha.
Yani kwa maana msifanye ujanja ujanja katika hilo, msijidanganye nafsi zenu ndugu za Uislamu, mkadanganyika na maisha ya dunia, mkahangaika na anasa za dunia na mambo madogo madogo yenye kupita. Yamewadanganya wengi wakaondoka utupu, yamewadanganya wengi akaharibia maisha waliokuwa kabla yetu. Tumuogope Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa. Lakini sambamba na hilo, Allah akaweka angalizo la pili, wala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni pia hamfi isipokuwa mnakufa mkiwa Waislamu. Kwa maana uchungeni Uislamu wenu kwa gharama yoyote. Ndio maana ukaona masahaba na wengi waliotangulia huko nyuma wakaingia katika vita damawi vya kumwagana damu, lakini thamani waliokuwa wakigombezania, sababu ya kufikia hivyo ni kuipigania dini, si kupigania mali, si kupigania vyeo, si kupigania koo wala kabila wala maeneo wanayotoka. Walipigana kwa ajili ya kuinusuru kalima ya Allah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, litakunu kalimati Allah huwa al-ulya, ili neno la Allah hili liwe juu, liheshimike, lipeperushe bendera katika ulimwengu huu, watu waabudu, watu wafanye mambo yao kwa kufuata utaratibu huu wa dini hii. Ndugu zangu Waislamu, kwa ndugu zangu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu kwa kumwogopa. Lakini sambamba na hilo, tuangalie vigezo vyote vinavyoweza kutunyang'anya heshima na thamani ya kutambulika kama Muislamu. Uislamu, ndugu zangu Waislamu, hautambuliki kwa ndugu yako Muislamu pekee, hasha wakala. Huu ni anwani tu, lakini Uislamu tunaozungumzia hapa kwamba ukihakikisha kwamba hufi isipokuwa unakufa nao ni ule ambao Allah tabaraka wa taala aliuagiza. Vipo vigezo ukivifanya Uislamu unatenguka kama unavyotenguka udhu. Uislamu unatenguka kama vile mtu anapata janaba, kwa maana anakuwa hana udhu, hayuko kwenye tahara. Yapo mambo Muislamu akiyafanya Uislamu wake unafutwa, japokuwa bado ataenda kuitwa Abdallah, ataitwa Juma, ataitwa Ramadhan, ataitwa Muhammad, ataitwa Shaaban, majina mazuri mazuri ya masahaba wakubwa au majina ya manabii waliotangulia. Lakini hivi si vigezo madamu hukuheshimu zile sharti na kanuni alizoweka Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu Waislamu, Allah akatusikia tena, ya ayuha nas ittaqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, aliyekuumbeni kutokana na nafsi ya mtu mmoja. Kullukum min adamin wa adam min turab, Mtume anasema nyinyi wote wa baba kwa wa mama, wakubwa kwa wadogo, mmetokana na Adam, na baba wa Adam na mama yake ni turab, ni udongo. Kwa muogopeni Mwenyezi Mungu aliyekuleteni katika ulimwengu huu kwa kuanzisha udongo, kisha akamtoa mwanadamu na akatengeneza sampuli ya leo tuliko katika ulimwengu. Tumekuwa wengi wenye kutofautiana lugha, ndimi, taratibu, tamaduni, rangi, mambo kana kama tumezaliwa na viumbe wengi tofauti tofauti, lakini kullukum min Adam, wote mmetokana na ufundi wa Mwenyezi Mungu. Ukiangalia katika haya utaona ufundi mkubwa wa Allah tabaraka wa taala, kwamba huyu ndio Allah ambaye anahitaji kuheshimiwa na viumbe wake, anahitaji kuabudiwa na viumbe wake, anahitaji kutuiwa na viumbe wake na si vinginevyo. Mwogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kwa ajili yake mnatengeneza udugu, koo, kabila, mnauana, mnatengeneza familia, lakini kwa ajili yake mnafanyana ihsani na kusombana mambo mbalimbali, na Mwenyezi Mungu ndiye rakibu juu yenu, kwa maana anakufuatilieni kila mnapoona kwamba umeghafilika kwamba Allah hayuko pamoja na mimi. La, Allah yuko pamoja popote uwapo, popote uwapo, Allah tabaraka pamoja na wewe. Kwa hiyo hakikisha unayachunga maisha yako ya dini, unaichunga heshima yako ya dini, thamani yako ya dini. Hii ndio inayokupa thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala akasisitiza tena, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, lakini mnapozungumza nyinyi kwa nyinyi, ambianeni maneno yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa ya sawa, na hamwezi kuyapata sehemu nyingine tofauti na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amefundisha ni maneno gani yanafaa kuzungumzwa na Muislamu na maneno gani hayafai kuzungumzwa na Muislamu. Sio kullu ma dabba wa habba, sio kila linalopita tu kwamba Muislamu anaweza kuzungumza, kila linalovuma tu katika mitaa anaweza kuzungumza. Hasha, Muislamu ana miko, ana mipaka, ana mwisho wa vitendo vyake, ana mwisho wa mazungumzo yake, kwamba yakifika hapa mimi simo. Hasha wakala, mimi ni Muislamu na mipaka, nina miko ya mazungumzo. Ndugu zangu Waislamu, kama vile huwezi kuzungumza matusi mbele ya mzazi wako, mbele ya watu unaoheshimu, wakwe zako, hakadha mbele ya Allah kuna thamani kubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tutafanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atatengeneza amali zenu, maisha yenu yatakuwa vizuri duniani na kesho akhera. Wayaghfir lakum, na kule mlikoteleza kama wanadamu, Allah atautoa msamaha wake kwa ajili yenu, kwa maana atakubali kurekebisha makosa yenu.
Waman yuti Allah wa rasulah, na yote amejiweka tayari sasa kupokea maelekezo ya Allah, kupokea maelekezo ya Mtume. Allah anambashiria bishara zilizokuwa njema kabisa, faqad faza fawzan adhima, hakika mtu huyu amefaulu kufaulu kulikokuwa kwa daraja za juu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, mwelezaji wa maelezo haya ni Allah. Waman asdaqu min Allahi qila, nani atakuwa kuwa na mazungumzo mazuri na ya ukweli yasiyokuwa na uongo kuliko Allah tabarak wa taala? Lakini malasafu shadid, tunapopata huzuni kubwa ni pale maelekezo ya Mwenyezi Mungu yanakosa msikilizaji, yanakosa washabiki, yanakosa wenye kuyaenzi, lakini maelezo ya wanasiasa na watu bure wa Yanga na Simba na wengine wanapata washabiki, yanapongezwa, yanaungwa mikono, yanatangazwa na waumini kwa ari na mali, kwa nguvu zote. Lakini maneno ya Allah na mtume wake hayana leo mbebaji, hayana mfikishaji. Mtume ameeleza balighu anni walau aya, fikisha kutoka kwangu mimi walau umesikia walau aya moja, walau aya. Watahaddatha an bani Israil fala haraj, na uzungumze kunako matukio waliofanya bani Israil, wamefanya mengi mabaya na Mwenyezi Mungu amefanyia visa vingi sana, ili iwe ni ibra, ni mazingatio na durusi, kwamba ukiwa utapita mapito yale, ukifanya yale waliyofanya, na wewe yatakukuta yale ya mfano wale walioyakuta. Wewe si wa kwanza. Wewe ni nani katika ulimwengu? Wewe ni dudu, ni kitu kadogo sana. Yamepita majitu yenye thamani, majitu yenye umri, majitu yenye afya, majitu yenye nguvu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalipojeurika tu Allah Tabarak wa Taala aliyafuta na kuyaondosha. Ndugu zangu Waislamu, leo ni Ijumaa ya kwanza katika msikiti huu. Tunamwomba Allah Tabarak wa Taala atutakabalie na atupokelee na amlipe kila la kheri muhsani aliyefanya kheri hizi, kheri hii kubwa. Hii ni fath. Katika miji mingi tumeona makanisa ndio yanaongezeka, lakini misikiti haifanyi nini? Misikiti haiongezeki, kana kwamba hakuna Waislamu. La, wanafanyaje hao wenzetu mpaka wakapata misikiti, wakapata makanisa, na sisi tunafanya tupate Uislamu? Ni kwa sababu tumeitupa dini yetu nyuma, hatuijali, hatuithamini, hatuipi kipaumbele. Ndio maana misikiti leo imekuwa ni magofu, imekuwa ni sehemu ya vyama vya watu, imekuwa ni sehemu za kujipiga vifua watu, imekuwa misikiti leo ni mali za watu, imekuwa misikiti leo ni sehemu za siasa, imekuwa si misikiti ni vijio vya kahawa, imekuwa misikiti ni sehemu za... Hakuna dini, hakuna chochote, hakuna pa kukimbilia. Ndugu zangu Waislamu, tofauti na msikitini ndio markazi ya muumini, ndio kimbilio la muumini, ndio salama ya muumini. Kama unavyomuona samaki ndani ya maji, ndipo anapopata salama, na muumini mahala pake anapata salama ni msikitini, si vinginevyo, si mahala penginepo. Popote atapokimbilia anakimbilia katika jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anapita katika majia, akawakuta watu wamekaa kijiweni, akawaambia iyakum waljulusu ala turqat, tahadharini Waislamu na kukaa katika majia. Hii ni hatari kukaa sana njiani kwenye vijiwe, sehemu watu wanapita pita. Wakasema masahaba, ya Rasulullah, ma lana bud, ya Rasulullah, hatuna budi, hatuna sehemu nyingine, inama hiya majalisuna, hivyo ndio vigenge vyetu, ndio maskani zetu. Natahadathu fihi, tunapigiana, tunapeana habari mbalimbali za kidunia na za maisha na za kidini hapo. Mtume akasema idha abaitum ila almajalis, basi mkiwa mtalazimika kukaa katika vikao hivyo, faatu tariqa haqqahu, ipeni njia haki zake ambazo ni tano. Ya kwanza, raddi salam, kurejesha salamu, mkitolewa salamu itikeni salamu. Jambo la pili, waghadhu albasar, wakipita watu si maharimu zenu, wakina mama, inamisheni macho yenu chini, si kuwakodolea, hasha wakala. Jambo la tatu, amru bil ma'ruf, muamrishe wema. Jambo la nne, wanahi anil munkari, au jambo la tatu, na mkataze mabaya. Wal imatatu alghadha adha, na kuondoa maudhi njiani. Ndugu zangu Waislamu, utaona kwamba kukaa barabarani kwenye vijiwe kuna masharti magumu kuliko kukaa msikitini. Muislamu akikaa msikitini, kanuia itikafu, akilala, akisoma Qur'an, akifanya chochote, analipwa. Hakukaa bure, anahesabiwa yuko nini? Yuko kwenye ibada. Lakini leo akikaa kijiweni amepewa masharti magumu, lazima yatekeleze. Asipotekeleza masharti haya anapata matatizo, anapata dhambi, anaingia kwenye dhima. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin Wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul muttaqin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, narudi tena baada ya kumshukuru Allah, kusisitiziana na kuhamasishana na kuhimizana juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefanikiwa duniani na kesho akhera wale waliofanya nini? Waliomcha Allah Tabaraka wa Taala. Ikawa ndio muhimili wao, ndio ngome yao kwenye ucha Mungu, si mahala pengine popote. Allah akawatabiria, akawaeleza wazi, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale waliomcha Mwenyezi Mungu hawa wamekwisha faulu. Ndugu zangu Waislamu, tosheka tu kwa matangazo hilo angelitoa mkuu wa mkoa, mtu angejipiga kifua na yeye akawa katika kundi hilo yumo, au mtu angetangaza mkuu wa wilaya, ungemwona kila mtu ananyosha kidole, sembuse labda rais wa nchi katangaza watu wa sampuli fulani hawa nimewapa ofa fulani. Kila mmoja angejitangaza, angetembea kifua mbele. Lakini bahati nzuri mtangazaji wa hili ni muumbaji anayemiliki mbingu na ardhi. Wako wapi wanaoinua vidole kwa ajili ya jambo hili, kwamba sisi ndio lile ulaika hizbul muttaqun, ndio lile kundi la watu waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wako wapi? Hakuna. Kundi hili limekaribia kuwa halipo, linazungumzwa kwa historia tunakusimuliwa, lakini nani anataka kujitia katika kundi hili la watu waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, ucha Mungu ni mambo makuu manne. Jambo la kwanza, muraqabatul jalil au alkhawfu min aljalil. Mtu aishi hofu ya Mwenyezi Mungu imejaza na kifua chake. Ittaqillah haythuma kunta wa atbi sayyi'atan hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mtume anatueleza, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu popote muwapo, popote uwapo, hata ukiona kwenye faragha kiasi gani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Utaratibu wake, maana ilmu yake ipo, inakufuatilia, kamera zake zinafanya nini? Zinakumulika. Utajificha na macho ya watu binadamu wenzako ambao hawakudhuru kwa chochote, wala hawakuongezea riziki wala kupunguzia, hawakupi afya wala kuondolea, hawakufanya chochote. Muogope yule ambaye Allah Tabaraka wa Taala kwake unategemea kila kitu chako. Jambo la pili, wal amalu bitanzili, ili uwe mcha Mungu baada ya kumwogopa Allah, fanyia kazi mafundisho yake. Kakuletea Qur'ani, kitabu kitukufu, humo mna kila habari zako za maisha ya duniani na akhera, namna gani unafaulu, utaratibu wote, vigezo vyote vya kufaulu vimewekwa humo, vigezo vyote vya kufeli vimewekwa humo, mifano mbalimbali ya watu waliofaulu imewekwa humo, mifano mbalimbali ya watu waliofeli imewekwa humo wazi wazi. Watilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yaqiluna wa yatafakkarun. Na ni mifano mbalimbali tumeweka ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa watu waweze kutazama na kupima maisha yao. Huenda wale wenye akili wakafanya nini? Wakatafakari na kuona kuna jambo la kuigiza, kuna mambo ya kufanya. Lakini leo nani anataka kutazama Qur'ani iwe ni dira ya maisha yake? Nani anataka kuifanya Qur'ani iwe ni mwongozo wa maisha yake? Nani anataka kuingiza Qur'ani katika maisha yake ya kila siku na familia yake? Kila mmoja hataki, na utaratibu mwingine ametengeneza kutoka ashwaia, kutoka kichwani tu, au kawaigiza watu wa magharibi, au kaona kwenye sinema, au kaona kwenye mapicha, kwenye magazeti na vyombo vya habari, kwenye mitandao, anayachukua yale na kuyaweka kwenye utaratibu wake, anaacha utaratibu aliowekezwa na Allah na mtume wake akaufasiri. Ndugu zangu, tutapata hasara kubwa. Tutajichagulia, kupanga ni kuchagua, na wewe ndio unachagua uwe nani, ukawe nani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah amekupa khiari, chagua uwe nani, uwe Firauni au uwe mfano wa mitume. Tashabbahu bilkirami fa in tashabbahu fa in lam takunu mithlahum, tujaribu kujifananisha na watu wema hata kama hatutokuwa mfano wao, lakini fa inna tashabbuhu bilkirami falah, hakika kujifananisha na watu wema ni kutafuta namna ya kufaulu, unalilia kufaulu. Kwa ukijaribu kujifananisha na wema, nafasi ya kufaulu ni kubwa, ndugu zangu Waislamu. Jambo la nne, istidadi bi yaumi rahil, almuraqabatu aljalil ala amalu bitanzil wastidadu bi yaumi rahil, na kujipanga na siku ya safari. Kila mmoja anaishi leo, kesho anajua kwamba nitakuwa sipo. Wapo baba, bibi, shangazi, wadogo, wanani wamekwisha kwenda. Aradhu fanamu amturiku faaqamu, unadhani waliridhia safari ile wakaamua basi waende wakalale kwa malaloni? Amturiku fanamu, au tuliwatelekeza jamii iliwatupa wakaamua basi hatuna pa kwenda tukakae kule? La, walikuwa na vyao, walijipanga kama unavyojipanga wewe, na huenda kuliko wewe.
Walikuwa na maisha bora, walikuwa na majumba ya thamani, walikuwa wamewekeza kukimbiza njaa, kukimbiza maradhi, sijui kukimbiza kila aina ya tabu ya dunia. Lakini maskini, kumbe kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, kumbe kile kifo nyinyi mnatahadhari hakina kinga. Ndio maana hakuna chanjo yoyote wala hakuna kilinda chochote wala chiniro chochote cha kuziwia kifo. Kipo wazee wangu? Utaziwia sijui na vidono na vinguti sijui na vitu gani, lakini kuna kiniro cha kuziwia kifo? Hakuna. Kullu man alayhi fan kataba Allahu alfana ala kulli shay. Mwenyezi Mungu kashaandaa kuondoka safari. Jipange namna gani naondoka. Shakoshi lako, begi lako lina nini? Huko mbele kuna sachi kubwa mno, watakagua. La yughadiru saghiratan wala kabira, kila ulichofunga ndani ya furushi lako watapekua, hata iwe kunguni watapekua, chawa watapekua. La yughadiru saghira. Umebeba nini katika begi lako la kuendea akhera? Umeweka mali gani? Mna amali gani? Mna swala humu? Mna sadaka? Mna kheri humu? Au umeweka shari ndani ya begi lako? Jipangie mwenyewe sanduku lako la safari la kwenda nalo akhera, umeliwekea nini ndugu yangu Muislamu? Ukitaka kusafiri kwenda Burundi, Kongo, sio Dar es Salaam, unatafuta ile kanzu nyeupe unaweka, unatafuta ile koti unaweka, sio unatafuta nini? Yale zile nguo nzuri nzuri kwamba hizi kidogo zinaweza kufanana na mazingira ninayokwenda huko. Mama nani, zile kanzu yangu, kile kikoi changu cheupe, kipige pasi vizuri, kiandae vizuri. Unatafuta kujipanga vizuri, kaonekana ni mtu wa maana huko uendako. Ni mtu wa thamani, ni muungwana. Ndio maana uchukui vile vikaboka kaboka vile vile unaruka ruka, unajipanga vizuri. Safari ya akhera umejipangaje? Tazawad lilmaadi wa qum lillahi wajmaa khaira zad. Jipange kwa ajili ya zawadi na masurufu ya kwenda nayo akhera. Jipange sawa sawa na uchague yaliyokuwa mazuri ya kwenda nayo. Atardha an takuna maa qaumin lahum zad wa anta bighairi zad, hivi waridhika kwenda kukutana na watu waliojipanga, wamekwenda na mifuko mafurushi mazuri mazuri yamejaa amali njema njema, wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe bighairi zadi, huna chochote, mikono meupe. Kule kulivyo, wa an laysa lilinsani illa ma saa, hana mwanadamu atachokaguliwa isipokuwa kile alichofanya nini, alichokihangaikia akakipeleka. Wa anna sa'yahu sawfa yura, hilo furushi lako ulipeleka ndo litafukuliwa hapo, lipekuliwe, ulipeleka nini wewe? Thumma ujazahu jazaa al-awfa, kisha ulipwe sambamba na bidhaa malighafi ulizopeleka. Koba lako lina nini? Ndugu zangu Muislamu, jikague leo na kesho. Adunia saa, ulimwengu ni saa moja hii, bado unapumua. Wanafsu tamaa, na tabia ya binadamu nafsi yake imejaa sana tamaa za kidunia, lakini awidha alqanaa, itibu kwa kuipa kuridhika. Wengi walikuwa mfano wako au unawafikiria kuipiga mfano wako, wako wapi? Wale unaona walikuwa wababe, walikuwa miamba, walikuwa nani, walisifika kwa sifa mbaya mbaya na sifa nzuri nzuri, wako wapi? Wote wamekwenda huko chini. Sasa ndio kuna ukaguzi, umekwendaje? Ndugu zangu Waislamu, jipange leo kwa ajili ya akhira yako. Wakhudhu min sihatika limaradhik wa min shababika liharamika. Mtume amesema tumieni fursa tano kabla ya tano. Hayatuka kabla mautik, uhai ulionao utengeneze vizuri kabla mauti haujakukuta. Wasihatuka kabla maradhik, na nafasi ya afya ulionayo kijana leo bado afya zinafanya nini? Usimalize watoto wa watu wewe, ni kesi ngumu hizo, ukajiona wewe ndio bwana. La, rijalun, sio huyo aliyotajwa wewe, la tulhihim, wale wanaitwa marijali, sio waliomaliza watoto wa watu wazee, la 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 la, mabinti wa watu, la, anajiita mimi ni rijali, la, inawezekana ukawa makhnafi wewe. Rijali, Mtume na Mwenyezi Mungu anawasifu, la tulhihim, hawadanganywi na mambo ya dunia. Ndio marijali hawa. Anayedanganywa na dunia huyu sio rijali, ni kinyume chake, ni makhnath, mtu mpumbavu, mtu mpuuzi, mtu mjinga, anajiita jidali mbele za watu. Sio rijali wewe. Wasikilize marijali waliopita walitwajaje, Mwenyezi Mungu aliwatajaje marijali? Na wewe je, ujihesabu kwenye kundi hilo umo? Una kitu gani, una sifa gani ya kuitwa rijali wewe? Kwa hiyo washababu kabla haramika, tumia fursa ya ujana ulionao, tengeneza imani yako, tengeneza dini yako iwe vizuri, iwe imara. Hili ndio jambo utakalokwenda kusifika nalo, ndilo utakalopokelewa nalo, ndilo litakupa dhiafa, heshima au kutothaminika, ni kwa ajili hiyo. Waghinaka kabla fakrika, tumia uchumi wako badala ya kuhonga watoto mapicha manane, michezo ya chafu, kutazama picha chafu. Wekeza katika dini yako, kuiokoa nafsi yako na familia yako. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Leo ndugu zangu Waislamu, tumepata bahati ya kufungua msikiti mpya Katika kijiji cha Mtanga tulikuwa tuna kiu ya msikiti kwa muda mrefu. Sasa mimi ni miongoni na wenzangu tulikuwa tunapiga kelele sana, mmetusahau, mmetusahau. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta khairi hii, tuko katika msikiti huu. Ndugu zangu Waislamu, Allah anaeleza katika 17 18 surati Tauba, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haiwezekani kwa wasiomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuziimarisha na kuzijenga nyumba za Mwenyezi Mungu. Shahidina ala anfusihim bilkufri, wanawaamini nafsi zao kwamba wao ni makafiri. Haiwezekani. Ulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao yamefanya nini? Yameharibika. Wahum fiha khalidun, wahum fiha khalidun, na wao ndani ya moto wa jahannam watafanya nini? Wataishi milele. Inama, hakika si vinginevyo, man ya'muru masajid Allah, wanaoimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Inaanza kwa kujengwa, inaanza kwa kutunzwa, lakini uimara wa msikiti ni ibada. Man amana billah, sharti la kwanza ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yaumil akhir, na wakaamini siku ya mwisho ipo, watakwenda kukutana na Mola wao, wataulizwa juu ya mambo mbalimbali. Wa aqama sala, wakadumisha swala za kudumu, sio swala za mikato na misimu za Ramadhani mpaka Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa, la. Aqama sala ay adamatu sala, wakadumisha swala. Wa ata zaka, na wakatoa zaka. Lakini sambamba na hilo, walam yakhsha illa Allah, na hawakumuogopa yoyote katika kufanya dini yao isipokuwa Allah tabarak wa taala. Akawasema Mwenyezi Mungu, fasa ulaika an yakun minal muhtadin, huenda Mwenyezi Mungu asa Mwenyezi Mungu na huenda Allah, hawa ndio katika wale ambao watakaokuwa wameongoka. Kwa tuna masharti matano ya kufanya msikiti watuwe katika watu wanaoimarisha msikiti. Kwanza ni kumwamini Allah na kumwogopa. Jambo la pili ni kama tuna uwezo kutoa zaka tutoe, na kuamini siku ya Kiyama. Jambo la tatu kusimamisha swala, kudumisha swala. Jambo la nne kama tunaweza kutoa zaka tutoe. Jambo la tano tusimuogope katika dini hii yoyote, wala takhafu laumata laim. Ajitie mwamba. Wako wapi wakina Kibugwa? Wako wapi? Hakuna aliyebaki. Hakuna mwamba katika ulimwengu. Wakina Farao walitangaza ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkubwa. Fa akhadhahu Allahu nakala la, kwa tamko hilo tu akakamatwa, ndio mwanzo na mwisho, hutosema tena. Na mpaka leo amebanikwa kule kama migebuka inavyobanikwa Misri, kama inavyosemekana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, msikiti umekuja tayari, ni kesi hii, ni kesi ile udhuru uliokuwa unasema wewe ambao sio kisheria, uliokuwa ukiudai kwamba hatuna pa kuswalia shehe, unajua msikiti sio namna huu hapa maji yale yako pale, swali lala msikitini, atakaye kufuta tuone ni nani. Fanya ibada zako, soma Qur'ani, soma, fanya adhkari, fanya dini yako katika msikiti, ndio bahari yenyewe hii. Lakini sio msikiti iwe ni nyumba ya kuja kulala mbuzi, zinakwaruza mwanzo mpaka mwisho, kuta waumini hawajulikani, wanapita na kwenda. Ndugu zangu, mtashtakiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala na kesi yenu itakuwa ni ngumu. Nimalizie kwa kusema awalu ma yuhasabu bihi abdu yawm al-qiyama, Mtume anaeleza jambo la kwanza atakalosimamishwa nalo mtu siku ya kiyama ni as-sala. Hautaulizwa kitu chochote kwanza, ukisimamishwa ukifunuliwa ukiwa kwenye mizani pale, mzee leta sala. Ikikuta swala hakuna na ibada zingine zote tupa zimeuzelia mbali. Ikikuta swala ipo ndio inachangia haya mengine kukaguliwa. Kwa kama hakuna swala hakuna Uislamu, kama hakuna sala hakuna dini. Hata ukiitwa Abdullah bin Abdullah bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, hakuna majina yako yasaidi kitu. Muhammadun kana kabla Muhammadan, Muhammad alikuwa Muhammad kabla, Umar alikuwa Umar, Abubakar alikuwa Abubakar, hivyo hivyo. Wakubadilisha majina, walibadilisha tamaduni na tabia na utaratibu, ndicho kilichobadilika kutoka kwenye ushirikina kuja kwenye Uislamu. Majina yao yalibaki kuwa ni yale yale. Sisi tunakimbilia kubadilisha majina badala ya kubadilisha tamaduni na itikadi zetu na mifumo yetu ya maisha, ya matendo na ibada. Tubadilike sisi, sio kubadilisha majina, ndugu zangu Waislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak ولا تولينا وليا سواك. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا.